Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Stan. Na niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, tunazungumzia soka hapa. Ramadhan MBWADUKE, wakati tetesi zikiendelea, Romain Folz Yanga pale ikisemekana kwamba anaweza akang'oka, lakini hizi ni tetesi na kutua Rakotondrabe. Hali ni vipi kwa wapinzani wao ligi ya mabingwa kule Silver Strikers, na tahadhari zipi Yanga wachukue kuelekea kwenye mchezo huo ikiwa zimebaki siku chache, takriban wiki moja?
Kwanza kukumbushia, Silver Strikers wanashiriki michuano hii kwa sababu ni mabingwa ligi kuu ya Malawi msimu uliomalizika. Wao msimu wao unakwenda kwa kalenda year, kwa mwaka wa kalenda 2024 wao ndio mabingwa, wakiwa ndio timu iliyofunga mabao mengi, ilifunga mabao 58, ndio timu iliyoruhusu mabao machache ambayo ni mabao 17. Sasa ni timu ambayo nayo kwenye eneo la ufundi, kwenye benchi la ufundi nako kuna kisanga chake kidogo ambacho hata hivyo sidhani kama inaweza ikawa ndio sababu labda kama kufanya vibaya au vizuri, kwa sababu ni kisanga ambacho kilikuwa kabla ya kuchezwa kwa mechi yao ya awali ya raundi ya kwanza ile ya awali dhidi ya Elgeco Plus ya Madagascar. Walikwenda kule Madagascar wakatoa sare ya 1-1, alafu wakarudi kwao wakatoa suluhu bila bila, wakasonga mbele kwenye raundi hii ya pili ambayo wanacheza dhidi ya Yanga. Mshindi wa jumla anakwenda katika hatua ya makundi. Ni kwamba wakati huku story ni Rakotondrabe in, Romain Folz out, Romain Folz out. Ni tetesi kama ulivyotoka kuzungumza, kwa sababu hakuna taarifa rasmi ya wananchi Yanga wakieleza kwamba wanaachana na kocha wao Romain Folz, Mfaransa ambaye walimpatia ajira hivi karibuni tu. Lakini tetesi ndio mwanzo wa habari, na tetesi hizi zipo hadi Madagascar ambako Rakotondrabe mwenyewe amekaririwa akisema kwamba amezungumza na Yanga na kwamba kilichobaki ni majibu yake tu ajiunge na Yanga. Mambo mazuri. Anyway, hatuendi huko, lakini kimsingi ni kwamba Yanga anaonekana Romain Folz akiendelea kujifua, kuiandaa timu yake kwa ajili ya mechi mbalimbali za msimu 2025-26 zikiwamo mechi hizi mbili dhidi ya Silver Strikers. Sasa kule kwa Silver Strikers ilikuwa hivi, kabla ya kucheza mechi yao ya kwanza, wao kwenye msimu uliomalizika wa Malawi mpaka wao kuwa mabingwa, kocha wao alikuwa ni Edson Kadenge Mwafulirwa. Lakini kabla ya kufikia mwishoni mwa msimu wakawa wameachana, kocha akawa Peter Mponda. Peter Mponda akenda mpaka akaipa ubingwa, wakaachana, akaingia kocha Peter Mgangira. Peter Mgangira ndiye aliyekuwa anaiandaa timu kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa na pia katika ligi kuu ya Malawi kwa msimu wa 2025. Lakini Peter Mgangira hana vyeti vile vinavyomruhusu kusimamia timu kwenye michuano ya CAF, hasa hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu kigezo kwa kocha kuisimamia timu kwenye michuano ya CAF ni lazima awe na walau leseni A ya CAF. Tunafahamu vizuri. Yeye hana na leseni B. Sasa wanafanyaje? Ikabidi waende kuazima kocha kwenye timu nyingine. Kocha huyu aliyemfuata hakuwa mwingine, alikuwa yule kocha wao aliyeondoka, akaingia Peter Mponda, alafu akaingia Peter Mgangira ambaye ni nani hapa tunazungumzia sasa? Edson Kadenge Mwafulirwa ndiye aliyepewa timu. Sasa ifahamiki kama wakifika hatima ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ataendelea kubaki au atarudi kwa mwajiri wake aliye naye sasa, wakati wakienda kumtwaa kumwazima ili awaongoze kwenye michuano ya CAF. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Kuelewa vizuri.
Yeye anazo sifa zote zinazohitajika na CAF ikiwemo leseni A. Kwenye mechi ya kwanza waliocheza dhidi ya Elgeco Plus, mabingwa wa Madagascar, ugenini walitoa sare ya 1-1. Mechi ya marudiano iliisha bila bila. Ni mechi ambayo walicheza kimbinu sana, kijanja sana, ingawa wanajua wanacheza na Elgeco Plus, timu isiyokuwa na daraja la kutisha kama wao, kwa sababu yani wao na wale Elgeco Plus daraja lao ni kama linafanana, kwa sababu wote hawako katika orodha ya klabu bora barani Afrika. Ili uingie katika orodha ya klabu bora kwa mujibu wa CAF ni lazima uingie hatua ya makundi walau kwenye misimu mitano kwenye ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Sasa Silver Strikers hawajawahi na wana sifa hiyo, lakini Elgeco Plus hawajawahi, hawana sifa hiyo. Kwa hiyo wao hawamo katika orodha ya klabu bora barani Afrika ambazo hivi karibuni orodha yake ilikuwa ni namba 1 mpaka namba 75, hawamo. Lakini ingawa anacheza na timu yenye sifa hiyo, bado alichofanya walizuia zaidi wakicheza nyumbani. Wanajua kwenye kanuni za CAF ushatoa sare ya 1-1 ugenini, si ndio? Sikuna faida bao la ugenini. Kwa hiyo bila bila inawabeba kwenda katika raundi inayofuata. The Bankers, hawa wanajiita mabankers, ni timu ya Benki Kuu ya Malawi.
Chini ya kocha Edson Kadenge Mwafulirwa ikacheza kimbinu sana ili kuhakikisha wanasonga mbele. Hawakucheza mpira wa kuvutia, walizuia zaidi. Ni mechi ambayo viungo wake hapa nazungumzia Levinson Maganizo, unazungumzia Kamanga, unazungumzia Uchizi Vunga, wote walikuwa wakiungana na mabeki wao akina Lamik kuhakikisha Lamik McDonald kuhakikisha wanakuwa salama, kipa wao George Chikoka hafikiwi, na ndicho walichofanya. Hawakucheza mpira wa kuvutia, dakika 90 walipiga shuti moja tu la kulenga shabaha, mechi ikaisha bila bila, wakaenda wakafuzu kwa raundi inayofuata. Elgeco Plus wakatolewa. Sasa wanaenda kucheza na Yanga. Kocha huyu Edson Mwafulirwa ameshakaririwa akisema kwamba kati ya mambo anaenda kuyafanyia kazi ni juu ya namna ya kujibu mashambulizi kwa haraka, quick transition, ambayo ni positive, kwa maana kwamba wanapokwenda kushambuliwa wao wakinasa mpira wachomoke vipi? Hiyo ndio silaha yao wanafanyia kazi, kwa sababu kwenye mechi hii dhidi ya Elgeco Plus ya marudiano hilo wachezaji wake hawakulifanya vizuri na inafahamika walikuwa wanazuia zaidi. Sasa wanapokwenda kucheza na Yanga, anasema miongoni mwa silaha zao kwanza wao ni underdog dhidi ya Yanga. Watu wote wanaamini Yanga atashinda, sababu Yanga wako juu sana. Yanga wanashiriki michuano ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi back to back kwa miaka huu msimu wa misimu miwili iliyopita mfululizo. Msimu uliopita walishia hatua makundi, wa nyuma yake walifika robo finali wakatolewa na Mamelodi. Wa nyuma yake walifika finali ya kombe la shirikisho. Ni wazoefu wa michuano ya CAF. Yanga wachezaji wao moja mmoja wana wasifu mkubwa, wako vizuri kulinganisha na wao, uwekezaji, ligi wanayotoka ambao ni ligi kuu Tanzania bara, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Malawi haimo katika orodha ya ligi bora barani Afrika kwa sababu hawajawahi kutoa timu iliyoshiriki walau hatua ya makundi ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho kwa misimu mitano. Sasa kwa sifa zote hizo, yeye anaona hiyo ni silaha kwao kwa sababu hawana pressure, pressure itakuwa kwa Yanga. Lakini la pili ndio hili kubwa la kwamba wakati Yanga wanamiliki zaidi mpira, wao watakuwa wanashambulia kwa kushtukiza, wanaamini wanaweza kuwadhuru kwa kujibu, kufanya zile counter attacks kwa haraka kwa kutumia kasi, wakiamini wanaweza kuwadhuru Yanga ambao watakuwa wanamiliki zaidi mpira, wanacheza karibu zaidi na kati mwa uwanja ili waweze kuwadhuru. Sasa kama ni tahadhari ulitoka kuuliza, tahadhari ni hii. Yanga wakati wakienda kucheza dhidi ya Silver Strikers, takriban wiki moja imebaki, wajiandae waenda kucheza na timu ambayo itakuwa inazuia sana, inashambulia kwa kushtukiza, lakini kwa haraka, wakitumia kasi ya wachezaji wao wa pembeni, kwa sababu ndio mtaji wao kuelekea kwenye mechi hii.
Mimi nikushukuru sana mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, bila shaka mtazamaji wangu ameweza kuelewa vizuri.
Shukrani jazila.
Yes, huyo ni mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Tumezungumza mambo mazuri kabisa vile ambavyo hali inayoendelea Young Africans, tetesi zikihusisha kocha Folz kuondoka ndani ya Young Africans ni tetesi na kutua Rakotondrabe. Vipi kwa wapinzani wao Silver Strikers, hali iko vipi na tahadhari gani Young Africans inaweza ikachukua kuelekea mchezo huo? Mzee wa data amefafanua vizuri kabisa na umeweza kumuelewa, lakini pointi ya msingi fahamu kwamba tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa, level za international ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Unaweza kufika tawi ambalo lipo karibu yako kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora zaidi. Unisex tukimaanisha ni saluni za jinsia zote, kiume na kike, na ndio maana tunanyua mitindo yote kwa nywele ya wadada pamoja na mitindo ya wakaka, nikimaanisha katika matawi yetu yote. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka bleach za aina zote, kuna scrub pale utafanya, kuna facial, manicure, pedicure, steamer na huduma nyingine nyingi sana. Lakini pia kwa upande wa saluni za kike unaweza kupata fashion nzuri kabisa kwa wadada ambazo pale wanasuka mitindo yote ya nywele. Oda kwa wale ambao maharusi au wana sherehe mbalimbali, unaweza ukaika oda yako hapo. Fika katika matawi yetu ambapo karibu nawe. Tuko pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Pia tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kama uko maeneo ya Mbagala, uko maeneo ya Temeke, basi unaweza kufika katika matawi yetu mawili, nikimaanisha Mtoni kwa Azizi Ali au Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni unaweza kufika Kigamboni Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, au unaweza kufika Kigamboni pale Mikwambe mali asili. Na Toa Ngoma tunapatikana pale Toa Ngoma kwa Sako, saloni yetu mpya kabisa, unaweza kujipatia huduma bora sana. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora, kuweza kuona picha nzuri za wateja wetu wakipendeza, uweze kuona pia mandhari nzuri ya saluni yetu na vifaa vya kisasa ambavyo tunatumia Kutolea huduma. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Stan, anazingatia kila kitu kiko vizuri sana, kila kitu kipo under control.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.